Mradi huo wenye thamani ya dola milioni 4.5 za Marekani, sawa na takriban shilingi bilioni 10 za Kitanzania, ni matokeo ya makubaliano yaliyosainiwa leo kati ya serikali na Benki ya Dunia kupitia mpango wa ushirikiano wa kimataifa na kuleta matokeo GPRB. Benki ya Dunia ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikijishughulisha na uboreshaji wa sekta ya maji, sasa itaiwezesha Tanzania kuondokana na matumizi ya pampu zinazotumia diesel na kuingia katika teknolojia mpya iliyo rafiki kwa mazingira na hali ya hewa. Katibu Mkuu Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo amesema mradi huo unatarajiwa kupunguza gharama za uendeshaji na matengenezo kwa vyama vya watumia maji, hali itakayochochea kupunguza bei za maji na kutanua huduma hiyo kwa jamii. Mkurugenzi mkaazi wa Benki ya Dunia Bella Beats amesema hatua hiyo iliyofikiwa itachochea jitihada za kuanzisha teknolojia mpya na kuhifadhi sekta binafsi kufanikisha usambazaji endelevu wa maji vijijini. Kwa upande wake, kaimu mkuu wa GPRBA Zaruhi Tokmakian amesema utekelezaji wa mradi huo pamoja na mambo mengine utasaidia kuziba pengo kubwa la uwekezaji lililopo katika usambazaji wa maji kwenye maeneo husika nchini. Gerard Nyangali, Kwanza TV.